Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye amesisitiza kupinga vitendo vya bodaboda kukamatwa holela holela barabarani. Amesema hayo leo tarehe 16 Januari 2025 katika ukumbi wa Anglikana mkoani Kigoma.
Upande wa haya mlioniambia nimeyachukua na ni ya msingi. Moja kati ya vitu ambavyo kama mkuu wenu wa mkoa nataka niweke msimamo pia kama mlezi wenu, hata mimi napinga ukamataji holela holela. Hiyo ndiyo pointi yangu ya kwanza, kwa sababu kazi mnayoifanya imewafanya watu wenye 500, watu 1000 wakaweza kuwahi mahali, wakaokoa muda, wakafanya shughuli nyingi, kwa sababu tu wanaweza kusafiri kwa usafiri rahisi unaoweza kufika popote. Katika dunia ya sasa na nchi yetu ilipofikia, hatuwezi kuendesha uchumi wa nchi yetu tukiwa tumeondoa pikipiki, tumefungia vyumbani. Kwa hiyo mimi niko na nyie, na mimi ni mlezi wenu, nitumieni pale ambapo ukamataji holela unafanyika. Ni sawa sawa jamani? Kikubwa ndugu zangu, tupunguze na sisi ukamataji. Tunaweza? Unapunguza? Tunapunguza yale makosa. Kwa hiyo kamata kamata automatically inapungua. Wakati fulani tunajua kamata kamata yenyewe ni mwaliko, ni kama vile tunawaita. Ziache side mirror, usitoe, ili usigeuze kichwa ukisikia mlio au ukitaka kukata kona. Mimi naendesha pikipiki, hauwezi ku maintain balance huku unageuka na huku unaendesha.
Aidha, mkuu wa mkoa Tobias Andengenye amelitaka jeshi la polisi kushughulika na madereva na sio vyombo vya usafiri.
Katika hali ya kawaida pikipiki huwa imekosa nini? Maana mimi najua mtu anayekosa anaweka maloka hapo na wapi ni yule anayeendesha au mwenye pikipiki. Leo hii pikipiki ikikamatwa inatupwa kwenye gari kwa hasira. Ilikuwa na kosa la kulipa faini ya shilingi 10,000 yenyewe kwa jinsi ilivyochukuliwa na kutupwa kwenye gari imeenda kupata uharibifu wa shilingi 200,000. Sasa ugomvi wetu usiwe na vyombo, ugomvi wetu iwe na watumiaji wa vyombo, ili hata kama pikipiki yangu imekamatwa, nikimalizana kuhusu kupewa elimu, kupewa adhabu na kadhalika, nisianze kuichukua kuenda kuipeleka kwa fundi, niendeshe, niendelee kula vichwa, ama sio jamani? Kwa hiyo tuondoe hisia, tufanye kazi kwa mujibu wa sheria. Vyombo kama ni vibovu vitakaguliwa, vehicle inspection report itatolewa, atakuwa shauriwa mtu kwamba katengeneze hiki na hiki ili pikipiki yako ikufae wewe mwenyewe, iwafae na abiria wako. Lakini tusianze kuadhibu pikipiki, tuadhibu wanaoendesha. Makosa huwa yanawahusu wanaotumia au kumiliki. Vyombo vyenyewe havina shida yoyote, maana haviwezi kwenda barabarani mpaka vipelekwe.
Pia kwa upande wao dereva bodaboda wametoa maoni yao baada ya mkutano huo.
Kikao hichi tulichokifanya na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Tobias Andengenye, sisi tunaona kama kimekuwa ni suluhu ya mambo yetu na changamoto zetu, kwa sababu amezungumzia kile ambacho tulikuwa tunakiwaza au tunakiwaza kama changamoto kwetu.
Ametatua yale tuliokuwa tuyajui na mengineyo ameondoka nayo kwamba ataenda kuyashughulikia na end of the day atatuletea mrejesho kwamba hili linatakiwa lifanywe hivi na hili linatakiwa lifanywe hivi. Pia ametuasa kwamba tuweze kutii sheria za barabarani, kama ni elementi tuvae elementi, kama ni side mirror tufunge side mirror kwa sababu ya usalama wetu wa barabarani. Kingine ambacho nimekipenda zaidi, kwa sababu tayari taasisi zote ambazo zilikuwa zinatufanya sisi tunapata changamoto barabarani, aita polisi barabarani na wenyewe wameshughulika hapa, na maana kila kiongozi aliyokuwepo hapa nadhani ameshughulika kwa upande wake, na kila kilichozungumziwa hapa nadhani kila sekta imeelewa kwamba kama ni mambo ya NIDA, NIDA ukuwepo ameelewa mambo ya VETA, na ametoa changizo kwamba atatoa elimu kwamba kila elimu itaenda kuchapisha vyeti vya VETA ambavyo kila kiongozi kwenye kijiwe atavifuata pale kwa mkuu wa wilaya. Ina maana tunachokiona kwamba alichokifanya tumefaidika na mkutano huu.
Mkutano huu una manufaa, maana umeleta suluhisho la changamoto ambayo bodaboda walizokuwa nazo. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa kama mkuu wa mkoa amesema anaenda anamaliza kila kitu, ila pia ametusisitiza tukae vizuri na kuifuata sheria ili wote tuwe wamoja na tusiwe tuna utengano.
Mkutano huo ulifanyika katika ukumbi wa Anglikana mkoani Kigoma. Nikiripoti katika ukumbi huu, mimi ni Peter Mkuku.